Mbwembwe, vifujo na furaha tumbi tele vilitawala anga ya kaunti ya Mombasa, eneo la Mikindani.
Amjambo tena wakina mama. Mimi nina furaha moyoni mwangu hakika kabisa, maana nikimwona Lynn ni kama mdogo wangu mbali sana, lakini mawazo alionayo ya kutusanya siku ya leo ni nadra sana kupata moyo kama huo.
Hii ni katika hafla ya maadhimisho ya miaka 4 tangu kuanzishwa kwa shirika la kina mama wajane maarufu kama Mikindani Widow CBO, shirika lililoanzishwa na mwanadada Lynn Obong'o.
Mimi ndo mwanzilishi wa hizi vikundi, na ndio sababu hata siku ya leo hawa watu wenye wako hapa wote wako hapa kwa ajili ya hiyo sherehe. Okay, mi nilianza hii safari kulingana na challenges yenye wamama wanapitia kwa sababu ya depression na stigma ya kutoka nje. Mwanamke ajieleze kwa ile kitu yenye anapitia yenye nafanya afike kiwango yenye anaweza enda kajinyonga ama kunywe sumu ama afanye kitu yenye haistahili na maisha yake.
Hafla hii ilimshuhudia mwandaaji filamu maarufu nchini Kenya Daudi Anguka akihudhuria, huku akisisitiza kuwa anahisi ipo haja ya jamii kupewa kipaumbele ili kuikwamua kutoka katika hali ngumu ya kimaisha.
Ni fursa kubwa sana kwa ajili jambo la kuketi na kina mama ni nafasi ambayo inakufanya wewe unakuwa na wazazi wengi sana. So wakati nilipo huu mwaliko, ndio nilikuwa niko busy leo, lakini nikasema juu ni nyumbani, unajua Jomvu ni nyumbani na Lina amekuwa akinitafuta sana, na nikasema mi kama kijana huku nani wazazi wangu, unaweka kila kitu kando na kumake sure unakuja unasikiza. Na leo ilikuwa siku nzuri sana kwa sababu nakuja kucelebrate na wao ambao ni miaka 4 ya wao kung'ang'ana katika community and sikuwahi jua wako wengi hivi na kazi ambayo wanafanya ni kubwa. So mi pia leo nimesema kuwa Lynn, you are doing a good job and hope uta maintain, cause wakati ume maintain wa mama zetu wanapata kitu cha kufanya. Kuna vitu vingi sana cause depression is real, na depression kwanza ukiangalia level ya poverty vile iko general, kwanza ukiangalia Jomvu, you know mimi nimeishi huko na nishatembea kila mahali, level ya poverty iko kubwa sana. Na wakati mtu ameketi ako na watoto watatu wanne, hana hata mtu wa kuongea naye, unapata vitu kwa vingi sana, na unapata wazazi wetu wanafariki mapema, wanashindwa kuendelea, na vijana wanaingilia kwa mambo ambayo si hivyo. So ni opportunity ya kurejea back kwa community with the little ambayo niko nayo, naweza kusaidia community.
Ndani ya miaka 4 kufikia sasa, kuna kila sababu ya kutambua mchango chanya wa shirika hili. Hii ni kutokana na kauli mbalimbali za kina mama wajane, huku wakisifia jinsi shirika hili lilivyowapa tumaini jipya.
Mungu kwa umbali ule amenifikisha tangu ni join hii kikundi, nimeona kwamba ninayo matumaini tena, kwa sababu kumbe unapofiliwa na unapobaki kwa nyumba hauna matumaini, unakuta ya kwamba labda mambo hayaendi, mambo hayasongi, lakini kumbe ukipata mwenzako kama vile tulivyoungana mahali hapa, ninakuta ninaweza nikafika kwa Lynn nikamwambia kuna hivi na hivi na hivi.
Na furaha yangu kubwa ni kwamba najiona kweli niko na wadada zangu. Wow. Nilipoingia mahali hapa nilikuwa na huzuni nyingi. Hamjambo akina mama?
Hatujambo.
Sijui ni nani ana furaha zaidi kama
Tunaona.
Kwa jina langu naitwa Caroline Knight Okesa. Mimi ni mjane kwanza 2004, mzee wangu akapotea. Na kwa hii mradi mimi nimekaa kwa sisi ndio tulianza. Nafikiria nimemaliza miaka 4 niko hapa ndani. Wakati nimemaliza miaka 4, huu mradi umenitoa mbali. Hata nilikuwa siwezi kusimama, hata kuongea, lakini umenipa morali ya kuongea. Hata naweza kujiinua nikasema nikaonekana kama ni mtu.
Ni katika hafla hii ambapo mwenyekiti wa kamati ya Uwezo Fund eneo la Mikindani alichukua fursa hiyo kuwaelimisha kina mama kuhusu hela hiyo inayopeanwa kuwawezesha mama bila riba yoyote, huku akiweka wazi kuwa hela hiyo inaweza kuinua hali ya maisha ya mama mjane.
Uwezo Fund iko haina riba. Ukipata 50,000 utalipa hiyo 50,000. Ukipata 100,000 utalipa hiyo 100,000. Kwa nini hatuwezi kufanya vizuri katika shughuli zetu? Sasa ni jukumu letu kama ni wajane, ni jukumu letu kama wajane Kitu ya kwanza, tupendane. Hii nafasi tumepewa, chukua ufanye nazo biashara yako ndogo ndogo na ulipe vizuri. Unapolipa vizuri unapata access ya kuingia system tena.
Ikiwa sasa ni miaka 4 tangu kuanzishwa kwa shirika hili ambalo ni la kijamii ambalo liliweza kuanzishwa na mama kwa jina Lynn, basi tumeweza kutambua masuala kadha wa kadha katika shughuli hii iliweza kuhudhuriwa na mwandaaji filamu almaarufu kama Daudi Anguka, huku usemi ukiwa ipo haja ya kuweza kuwawezesha kina mama wajane kimazingira na kuwapatia matumaini mapya ya kuwa wana uwezo wa kuweza kupiga hatua mpya za kimaisha. Nikiripotia Talanta Mwanza Media kutoka kaunti ya Mombasa, eneo la Mikindani, jina langu ni Andala Francis Dennis.